Ni kwamba wapendwa, hakuna jambo lolote ambalo tunaweza tukalifanya tukategemea tufanikiwe pasipo kiungo kinachoitwa maombi. Tunafahamu historia ya kwamba Yesu katika utumishi wake akiwa hapa duniani, kabla ya kazi yoyote ile, Yesu tunamuona anaanza na maombi. Siku 40 za Yesu kwenda mlimani kuomba zilikuwa ni siku ambazo ni za kujiandaa kwa ajili ya huduma. Wakati mwingine tunasema anajiweka wakifu tayari kwa ajili, yale maombi ya siku 40 ni kama maombi yanayompeleka ndani ya kipindi cha miaka 3.5 aliyoishi hapa duniani. Kwa hiyo pasipo maombi, kanisa, nataka niwaambie, tunaweza tukawa tuna mipango mingi, tunaweza tukawa tuna miradi mingi, tunaweza tukawa tuna mikakati mingi, lakini hatuwezi kufanikisha jambo lolote pasipo maombi. Na pasipo maombi, hii sera au mpango au mkakati wa uamsho, pasipo kujikita kwenye maombi, hatuwezi tukauona uamsho. Kwa sababu uamsho sio kitu ambacho kinakuja kama tunavyotaka. Uamsho ni kitu kinachokuja kama Mungu anavyotaka. Na uamsho, Mungu anataka wote tujazwe Roho. Hebu jaribu kujiuliza swali. Ikiwa Mungu mwenyewe mwenye mamlaka na uwezo aliomba, wewe utafaitije? Utatoboaje? Wanavyosema Waswahili, utatoboaje pasipo maombi? Utashindaje pasipo maombi? Utabarikiwaje pasipo maombi? Kuna mikoa ambayo imeshaendelea, watu kama Dar es Salaam. Sasa unakuta watu wale watu ambao wamefanikiwa kazini, yaani unashangaa kuna makundi wale watu wenye huduma kanisani, kuna makundi ambayo unashangaa linaomba linalipwa. Hata askofu mkuu ana timu ya maombi. Yaani wale ile kazi wanaifanya kama ajira, sio kwamba ni ajira, hapana, lakini wamewachukua watu ambao wanaona wana uwezo wa kuomba, wana mzigo wa kuomba, wakawaweka kanisani. Wale watu wanahudumiwa kama anavyohudumiwa mchungaji. Kazi yao ni kuomba kila kukicha, na watu wanaona baraka, kwa sababu maombi ndicho kiungo muhimu katika safari yetu ya wokovu. Pasipo maombi yatakuwa ni maneno tu, itakuwa ni mipango tu ambayo haiendelee, ambayo haifanikiwi. Yesu anaeleza katika Luka, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku, akamwambia, rafiki yangu, nimepata wageni na mimi sina cha kuweka mbele yao, nisaidie Bwana, nisaidie mikate mitatu ili niweze kuweka mbele za wageni wangu, ili wageni wangu wale. Ni nani aliye na rafiki? Unajua tunaposema rafiki, kuna msemo tulikuwa tunaosema zamani zile, akufae katika ziki ndiye rafiki wa kweli. Yaani kuna rafiki ambaye ulikuwa hata ukikosa kalamu shuleni, unamwendea na kuambia hii hapa. Kwa hiyo maana anaposema ni nani aliye na rafiki, yaani maana mfano huu, kuna rafiki ambao unamtegemea kwamba Bwana, unajua mke wangu sasa hivi naona hali ni mbaya, ngoja niende kwa fulani anisaidie hata 500,000 ili tufanye chochote tutamrudishia. Ukaenda akakwambia, ndugu yangu, subiri unapata. Yaani maana Yesu anatuonyesha rafiki huyu. Anasema, anawaambia hivi, kadiri asivyoondoka usiku anabisha, kadiri asivyoondoka pale akakata tamaa ya kuomba, ni kwamba hivi huyu mtu ataondoka, atampatia kwa kadiri ya hitaji lake. Yaani maana Yesu anatufundisha kadiri tunavyoomba bila kuondoka kwenye lango la maombi, kadiri tunavyoendelea kuomba, hakika yeye ataamka, huyu rafiki atatupatia mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri asivyoacha, kwa kadiri asivyoacha. Sasa kama mtu anaweza akawa na rafiki yake ambaye anaweza akamwendea ili amsaidie, akamsaidia. Ipo jamani, ipo miaka. Sijui kama mlipita huko, sijui, najua kila mtu, ipo miaka ile. Hivi wewe kwenye maisha yako niulize, uliwahi kuwazima nguo ili na wewe utoke nyumbani utembee?
Nguo naenda kuazima nguo kwa rafiki yako, na wewe utembee tena, unatembea naye rafiki, unakuja kaa sasa, angalia bwana mzuri atavaa hiyo nguo. Hey. Yaani anakuonyesha pa kukaa. Unamwomba nguo anakupa. Chochote kilicho kizuri rafiki yako anakushirikisha, atakupatia. Tena anakupa nguo iliyo nzuri. Hizo nyakati tumezipitia. Nani aliye na rafiki? Sasa naomba nikwambie, Yesu ni zaidi ya rafiki. Biblia inasema katika Yohana 15 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkifanya yale niwaamruyo. Mmekuwa rafiki. Yesu ni zaidi ya rafiki. Yesu ni zaidi ya marafiki. Yesu ni zaidi ya baba. Maana anasema hivi, ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanae akimwendea akasema asema baba naomba samaki, akampa nyoka? Ni yupi? Ni yupi? Naomba mkate, akampa udongo. Ni yupi aliye na baba wa jinsi hiyo? Hakuna baba yeyote asiye na upendo kwa watoto, hayupo. Mimi nawaambia hivi, hata wale walio waovu, hata mweu, mtu ambaye ni mweu aweza akamlisha mwanae vitu vichafu kabisa. Mimi nimewaona Nyerere Road hapo na shangaa mama ananyonyesha kabisa, mtoto wake anamtunza. Ni yupi aliye na rafiki? Halafu Yesu anasema hivi, kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatawapa mema hao wamwombao? Maana Baba anatoa mema, anatoa mazuri, anatoa baraka, anatoa vipawa vyema. Huyu Baba ambaye tunamtegemea, huyu Baba ambaye tunalia usiku na mchana, anatoa mema. Mwambie mwenzako, tunaye Baba anayetoa mema.